Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Ati ukatae yale mambo Mungu amesema ya kutoa, kurudisha, kulipa huyu mama kwanza, eh? Ukatae ati ujitolee nini, hiyo itakuwa yako, lakini ya Mungu ni kufata procedure one step by step mpaka uwe clean, sawa? Na Mungu mwenyewe ndiye anajua pesa utatoa wapi za kulipa hiyo dhabihu, sawa? As long as mzee huyu ametoka kwanza, sijui, unajua sometimes tunaongeanga sisi wachungaji, sometimes tunaongeanga, lakini Mungu anakuja kuturekebisha. Sasa narekebishwa, eh? Huyu mama na huyu Bravo wameombeana msamaha,
Yes.
eh?
Yeah.
Mama, umekubali kusamehe huyu na Bravo umeomba msamaha. That's good. Kama mmesameheana, eh? Ni mzuri, we celebrate you. Mama, thank you kwa shida zote ambazo umepitia. Ikiwa Mungu amekupa roho ya kusamehe, licha ya kulala nje, licha ya kuteseka, Mungu akusaidie sana. And my brother Bravo, God loves you. Ukiona mambo kama haya na happen, eh? Kwamba Mungu ametengeneza njia tu unaweza samehewa kirahisi rahisi, eh? Ni jambo mzuri sana, jambo mzuri. So Eh?
Sema kirahisi, Pastor. Sema kirahisi, we say every privilege comes with a responsibility. Doing justice and judgment is acceptable more than the sacrifice, kama venye mmesema, si ndio?
Yes.
She has accepted, but her husband must be released. Now it is up to me to know what to do. It is a responsibility. She has accepted to forgive me. Thanks be to the Lord.
Amen.
At least sisi tunasemanga wa Kenya, imemtoka, ameongea ikamtoka.
Yes.
But now ni mimi na Mungu. What is more acceptable to God? Doing justice. I did wrong. Umesema I'm repenting.
Yes.
Nimekosa, nimeomba msamaha.
Thank you.
Sasa namrejeshea mzee wake, sijui njia gani, but that is my responsibility. Nilisema hata kama jela kuna kazi, mimi nitalima, nitakata kuni, nitachimba mitaro, sitaki kulala day and night, day and night, mpaka nipate pesa. Sijui nitafanya nini.
Bravo.
Sijui nitauza sehemu zangu za mwili, sijui, whatever it takes for me to get that money, I will do it.
It is okay and that's why tunasema hivi, huo ni moyo mzuri, my brother, eh? Moyo wa kusema kwamba you can repay, sawa, the damages that you have caused, but it was not you and that's why we cannot put blame on you, eh? Eh? Sawa, hatuwezi weka lawama kwako because you are used as a vessel, sawa, eh? Na kazi ya Yesu kuja, alikuja kuokoa wenye dhambi. Unajua kama haungeokolewa, eh? Ama mimi kama zingeokolewa, kazi ya Yesu ingekuwa bure. Unaona? Na Yesu alikuja kwa watu kama sisi, mimi na wewe na wengine. I thank God we have crossed over, but wale ambao hawaja cross over, eh? Hao Yesu anawaita. So when we do this, eh? When we repent in action, eh? Pia inafundisha wengine ambao watafanya makosa wanafaa njia gani ya kutubu.
Kuna kitu nilikuwa nataka niseme ndio before aongee. Ya kwamba there are some things that people, watu wanasema, lakini haziko in the Bible, hazipatikani kwa Biblia. Ya kwanza ambaye nimesikia Bravo amesema, Paul amesema atatumia njia zote ili Alipe gharama.
Alipe.
Kwa Biblia hakuna mahali imeandikwa Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
Yes.
Kama unajua ufungue.
Ukisikia usingizi utalala hapo.
Na nimesema masaa.
Okay.
Masaa unataka kwenda wapi?
Ya pili, kuna vitu zingine ambazo ziko kwa Biblia. Unaona,
Anataka kurudi Machakos.
Wacha niseme ndio tupe nafasi. Kuna kitu kama nimesema Mungu anasaidia mwenye anajisaidia, haiko kwa Biblia. Hiyo ni yako. Bravo, sema mapenzi yako
ya Mungu yatendeke.
Yatendeke. Sawa sawa. Wacha Mungu achukue njia yake. Ya pili, kuna hata kitu ambayo watu wamezoea, hata sisi mapasta tunasema Holy Ghost fire. Haiko. Hata ukienda from the end to end, haiko. We are just saying because mtu asasema holy, holy, then we add ghost, then fire. But haiko in the Bible. There are something, kuna maneno zingine ambayo zimewekwa kwa Biblia ambayo haisaidia. Yingine, unaomba juu ya hii shida yako? Unaomba? Nauliza, sema ee ama hapana. Paul, are you really praying so that God can rescue you? Are you praying? Just say yeah, eh ama la. Niseme kitu nifunge. Nataka kutoka.
Yes.
Sawa. I want to tell you people, you are like other people here, senior. Kuna watu wakinipigia simu wanasema, mi pastor, mi nimeomba, nimeomba. I want to tell you. Maombi inakaa hivi. Maombi ni kama magari ngapi? Mawili kutoka Mombasa. Ingine ni trailer na ingine ni Nissan. Na zote zimejaa. Gani itafika Nairobi haraka? Zikijaa vizuri, trailer Transit imejaa na Nissan imejaa, gani itafika haraka?
Yenye haitapitia kwenye kuna jam.
Hapana, the ground is fair.
The ground is fair.
Gani itafika haraka? Transit imejaa kabisa na Nissan pia imejaa kabisa. Gani itafika haraka?
Trailer.
Hapana. Ni Nissan. Nissan iko chap chap. Trailer ukienda nao ni DCI. Ikifika kwa mlima sasa kichwa ndio inafanya hivi. Kwa nini? Imebeba. Kuna watu wameomba sana. Inamaanisha Mungu atachelewa kufika na baraka yao, lakini baraka yao inafika. Lakini kuna wengine waliomba kidogo, yao itakuja haraka. Maombi iko different. Ukiona mambo yako imechelewa, tulikuwa na senior na senior ashaenda, usiseme Mungu why me? No! Maombi yako ni mingi, siku itafika. Trailer, mimi nimewahi deal na trailer wakati tulikuwa tuna supply poles. Trailer inafika kwa mlima mpaka driver saa hiyo hawezi shika hata steering, anafanya tu hivi. Hakuna, because inaenda tu pole pole. Lakini Nissan, kwa sababu hakuna. Kwa hivyo nakwambia maombi yako ambayo umeomba itachelewa na itakuokoa in Jesus name.
Amen. Amen, amen, amen. So I think kuna pahali sijaweza kuelewa, niliwaambia I'm a slow learner, lakini nikielewa huwa naelewa kabisa. Nimesikia kwamba umesema kulingana na vile nimesikia mmependekeza, kulingana na vile, na ni kama umeiweka lazima ikuwe hivyo. Sijaelewa. Mmesema hiyo pesa ya dhabihu
lazima iwe hivyo.
Iende iokoe
That is the procedure now.
Yule mzee ako gerezani. Ni kweli?
Yeah.
Sasa niko na swali. Hiyo ni njia moja Bravo ametoa kama dhabihu, ama bado kuna mzigo yake ya dhabihu baadaye?
Dhabihu iko kando. Ha? Dhabihu iko kando Bado upande wake Mungu ameweka on hold.
yake.
That's good. Pastor, umesema vizuri sana ya kwamba hatujui Mungu atasemaje, lakini tunasema ya kwamba maybe nenda ikawa utaona huyu yake imeisha na hata yake itakuwa imeisha. Unaona? God is a righteous God. Nilisema hivyo kwa sababu Mungu alikuwa anaona huyu mama Maybe mafans awangetoa, unaona? So ametumia anga ya Paul kuokoa, as the name suggests, for Paul. Paul came to help many people get salvation. So that is another way of preaching, Brother Bravo. If you surrender that money na huyu mzee aokolewe, unaweza pata hata yako imeenda. Lakini chenye nataka kuemphasize on, hakikisha hiyo pesa imefika 650. 150 ndio tutafute tuone in the book of Joel for I think 2, hebu soma 14. Soma 14. Just read 14. God can change mind anytime and can bring a new thing on our life.
Joel.
Joel chapter 2.
Inasema hivi. Yoeli 2,
10.
Yoeli sura yake ya 2 mstari wake wa 14. Inasema, ni nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hatujui hii kitu tukifanya kwa upendo, brother Bravo, hatujui chenye Mungu atakuja. Okay, akifika hiyo 225 sasa Mungu anasema mimi Mungu ndio nilileta shida kwa anga yako, naye mimi narudi na vitu zako zote ambaye zilikulwa na mchwa. I will get you back.
Yes.
Nitakupea tena. So kwa hivyo mi nilikuwa naomba tunyenyekee, let's propose chenye inaweza fanyika. Let's do our side as pastors. Wacha kwa roho safi, Senior Dave, this I say, me hata I will not call you Senior Dave, na kuita Saint David. Hakikisha hiyo pesa imefika 650, then tupee huyo atoe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaweza fanya upande yake.
Kuna swali lingine?
We. Sawa tu. Sina swali mimi, niko sawa.
Kuna swali?
Unless kama kuna fan anaweza kuwa na swali. Maybe ni wanaweza nikawa invite live ndio at least mkuje tuongee na wao kwa direct call. Na maybe kwa ule mtu anaweza kuwa na swali mnaweza mkamjibu pale.
Yeah.
Thank you.
Si ni kweli?
Thank you.
Ni ukweli.
Yes. Ama ni aje DCI?
Hiyo iko sawa. Cha muhimu ni ile cha muhimu kulingana na mimi.
Yes.
Oh, siwezi sema ama siwezi jilinganisha na our pastor in spiritual matters.
Ni kweli.
Nitakuwa najidanganya kabisa. Ndio maana wakati ikifika ni spiritual matters, I normally give them time kwa sababu wanaielewa vizuri sana kuniliko. And also kuna point pastor amesema hapo. Wajua kutoa hii dhabihu hatukuwa tumepewa ile the full information yenye tukipata hiyo pesa tuende tufanyie hiyo pesa 1 2 3. Maybe sisi tuliharakisha kupeleka pesa kwa mlima na Mungu hakuwa anataka pesa iende kwa mlima. Labda ilikuwa anataka kusaidia hiyo pesa huyu atolewe hiyo dhabihu in form of kusaidia wale watu ambao walifanya nini?
Walitekwa nyara na shida ya.
Walipata shida. Unaona?
Great, great, great.
Juu kusema kutoa hiyo dhabihu, hatukuambiwa tutoe hiyo dhabihu tuende tukanunua mbuzi ama tukanunue nini?
Ama tujenge kanisa.
Hatukuambiwa tufanye hiyo pesa kitu fulani. So meaning ile direction yenye tulikuwa tunaenda na hiyo pesa haikuwa hiyo. Ndio maana ilikataliwa. So kama ile ilikataliwa na Mungu hakuwa amepanga ikue hivyo, hata hii yenye tunapanga kufanya bado kama ni kukataa bado atakataa. Na akiaccept hiyo, unaweza kuta labda hiyo ndio ile njia alikuwa anataka hiyo kitu ifanye nini? Iende. Nikimalizia kwa hayo yote, sisi wote tuombe na mapenzi ya Mungu ndio ifanye nini?
Itendeke.
Itendeke.
Amen. Amen.
Peke yake. Let God direct us.
Ile kitu tunaweza fanya na nini?
Na hiyo pesa.
Na hata kama sio hiyo pesa, ni nini haswa tunaweza fanya ya kwanza tuweze kuokoa nani?
Bravo.
Kuokoa Bravo.
Ni ukweli jambo mimi naliunga mkono na ni jambo ambalo ni la maana, na najua kwamba sisi sote hapa ni watumishi wa Mungu na Mungu ananena na kila mtu.
Okay.
Asante.
Asante sana Pastor. Mimi nilikuwa na ujumbe ya kwamba mimi sasa naosha mkono yangu. I think kuna mfalme mmoja wakati bibi yake alimletea ujumbe juu ya Yesu Kristo akasema mimi naosha mkono wangu. Alikuwa anaitwa nani?
Herode.
Aliosha mkono. Mimi pia naosha mkono. Hii pesa hata kama walikuwa nataka waniletee kwa kanisa, hapana, mimi nimekataa. Mwenye hii pesa anaweza ona we dictate, we are using authority over the sacrifice ambayo ilitolewa kwa ajili yake. Mimi nimeosha mkono kulingana na ujumbe, na kwa hivyo Bravo, ukiona vyema hii pesa iende iokoe huyu mama, the ball is on your court and play it well because it is you and the goal and goalkeeper is a penalty. You either win or lose.
What next? Imeisha? Mkutano imeisha kwa sababu nataka tu
Bravo ndiye tumengojea. Kama anaona apatiane pesa ama kama anaona yeye mwenyewe pesa ni zake, si zilitolewa kwa ajili yake. Sasa ni yeye mwenyewe aseme ama afanye chenye anaona ni kizuri. So wacha tumpe muda mwenyewe afikirie. Hapa hatuna neno lolote lenye tunaweza fanya.
Na pia unaweza ukahesabu. Lakini si ulikuwa umehesabu?
Pesa iko sawa.
Mama,
Nenda hivi.
ulimpea kale kasimu kaliko huko?
Ni kale kadogo.
Msichana wake bado anaweza mpigia ama ni yeye huyo?
Okay, I'll say this. That the Lord is great.
Nani huyo amekupigia simu na mtusi huyo?
Unajua simu zingine si kutusi, ninasema sijui ni nani. Ni simu zingine inapigangwa nikichukua inazima.
Oh.
Sijui hao ni wakina nani.
Sawa. Amekupigia na alafu ukianza kuongea na yeye anakata simu.
Oh, amekata simu.
Ni sawa, ni sawa. Haina shida.
So Bravo, ni wewe tumengoja na tunataka tusikie, are you willing to give or you remain with it? Sababu pia tuko na mambo mengi, watu hata kanisani wametungoja. Tunataka tuende tuwahudumie sababu tunakuanga na ibada hata ya usiku. So hebu tuharakishie tuone kunaendaje.
Mr. Daniel. You Mr. Daniel, right?
Yes.
Ukiangalia hapa unaona nini?
Pesa.
Unaona pesa. Pastor Elijah, wewe unaona nini?
Yes. Si chochote umebeba bahasha na pesa.
Senior Dave, wewe unaona nini?
Maisha yako.
Thank you. God bless you.
So wewe ndio umefanya vibaya. Sasa yeye anaona huyu kama sasa senior, wewe ndio umebeba.
Wewe senior. Senior. Wewe una
Sasa pesa ndio maisha yake, hata kama mwingine anakufa. Eh?
We.
Sasa yeye amebeba maisha yake. Eh? Hapa pasa mimi I'm not part of it.
Hapana, unajua wacha
Penye imefika mpaka pesa ikuwe yake, hapana.
Yani unasema
Kama mimi sio kama hapana,
unajua ameuliza swali.
Ameuliza swali. Wacha tumsikize kwanza.
Wacha tumsikize.
kama pesa siku hizi
Unajua pastor ameuliza swali na mimi nikajibu.
Wacha tumsikize kwanza.
Hamjagoja aelezee kwa nini ameuliza swali.
lakini wewe uoni pesa, unaona maisha. Kwani
na ye, na maisha ya huyu
Unajua ameniuliza swali.
maisha yake iko kwa mfuko wako?
na
Hamjanielewa?
Eh?
maisha ya huyu bwana huyu.
Eh? Maisha yake iko mfukoni mwako?
Pastor, wacha nikwambie.
Eh. Eh.
Let me keep quiet. I was not expecting such kind of an answer from him.
Ukiniuliza kama hii ni socks.
Eh?
Ukiniuliza kama hii ni socks, nikwambie ni socks. Na mwingine akwambie hii ni kiatu ama hii ni mguu.
Stocking.
Tuseme for example, umeulizwa hii ni nini?
Again.
Mwingine aseme ni socks.
So in short, material is our life.
Mwingine aseme ni mguu. Sasa huyu wa mguu ambiwe very good.
Wewe, wewe, wewe.
Ambiwe very good.
Material is our life.
Wewe boss.
Utasema utaenda.
Ndugu yangu.
Sasa amesema ni mguu.
Ndugu yangu.
Ama umejua nishakushinda.
Ndugu yangu.
Leta hiyo zawadi bwana.
Hapana, ndugu yangu.
Leta zawadi.
Hapana, sikiza. Eh?
Nishawashinda ndio maana hawataki hivyo bwana.
Hapana. Hapana.
Hey.
Okay.
Wewe
If material is our life, then let's worship material. But if God is our life, then let's worship God.
No, we cannot worship material. So bravo.
But me, what I see there is money.
Wakati huyu amejibu maisha na ukasema good, umefikiria nini?
Wacha nini?
Eh?
Wewe Bravo nafasi amalize statement yake.
Sasa ndio tunataka kujua hiyo.
Wameanza kuniattack. Sasa shida ni nini?
Ai, wewe. Eh? Bravo, tuambie.
Kwani leo ni siku gani?
I have been dead. May I say that I woke up and I found myself in a coma. Umenielewa?
Hapana.
I was dead,
And now you are alive.
but in a coma. And this is the key. From the coma. Now it is a matter of life or death. It is either I wake from the coma ama nife. Si ndio?
But remember, God has refused it. Put that one in mind. That already God has refused that. So don't refer it as your life.
The clock is ticking. The clock is ticking. And there will reach a day that there will not be going back. Sijui kama mna ufunuo, lakini kuna venye nahisi. The clock is ticking. I can feel it.
How?
I can feel it.
What are you saying?
The clock is ticking.
So you don't give it. You know, you should go to the point.
Hebu tuambie unamaanisha nini huu?
We don't want too much English. We want dot. What is it? Tap. Kwisha.
Bravo. Mpatie pesa.
Unapeana?
Hapana, usimwambie apatie.
Ah, ah.
Apatiane.
Yeye mwenyewe itoke kwa moyo wake.
Unajua shida yenu ni nini? Mnapaswa kuwa makanga, lakini mumeanza kuwa ofisa wa traffic, unasimamisha gari mbele.
Oh. Kikuyu alisema mbia.
Aha, kwa nini?
We are here to find a solution.
Nilisema nitafanya kazi hata kama nitauza viungo vyangu. I don't care. Lakini nikiuza viungo na viuza hili niishi. This is my life. Isipeani.
Kwisha. It is over.
Aya, sawa. Wacha
Kwa nini hawapeani? Wacha tumsikize.
Listen.
Mesema ni maisha yake.
Was he a traffic officer?
What do you mean?
Anarukaruka mbele sana.
I think you should mind your words ukiongea na watumishi wa Mungu. The point is
Hizi ziliuza Yesu. Sasa saa hii tumekuwa traffic officer. Pastor, now you are a traffic officer.
Gidi na Ghost, Gidi na Ghost asubuhi. Itakuwa Gidi na Ghost asubuhi, eh? Nani huwa anacheka na Ghost ama ni Gidi?
So I think the point,
Is it a mistake? Why are you laughing in a funeral?
Wacha niseme hivi. We are not here to bargain on where the money should be taken to. Hiyo pesa ni yake,
Yake.
na kulingana vile tulikuwa tumesema, hatujui Mungu anataka aje na hiyo pesa, and we are not going to command where to take it. Ndio pastor amefanya vizuri sana kumpatia hiyo pesa. So kama ni yake, kwa sababu haya yote ni yeye alikuwa amecause, na ndio tulikuwa tumesema we don't want to force anyone to do anything.
but me, I don't want that money in my church. I've surrendered.
So tunafanya hivi, Bravo amesema hiyo pesa ni maisha yake na apeani. Maybe nimpe one minute to be very brief to explain why. Just listen, Pastor.
Yes.
I just want him to explain to me. Maybe nyinyi mmeelewa.
Hiyo mtakaa na yeye Bwana Desire.
Mimi sijaelewa. Yes.
Hiyo sasa sisi tunafanyanga spiritual. Vile wokovu si wa kulazimishwa, Mtu anaingia kihiari, Neno lake limekuwa ni no. Sawa? Hatutaki wai nini na nini. Wacha twende tuombe. Yeye pia aenda asikize Mungu wake, Who knows, he might change his ways.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Lakini as per now, wacha afanye chenye moyo wako umesema.
Okay.
Na and we cannot force. Sawa?
Thank you.
And remember, when you are refusing, somebody is accused wrongly because of you.
Pastor.
Akojelani.
Can I speak? Can I speak?
Kuna vile nimesikia umesema na nilikuwa nataka pia kabla uongee Bravo, may I interrupt? Umesema you watumishi wa Mungu huwa mforce watu kuokoka, lakini huwa mnawahubiria neno. Kwa nini usimweleze madhara maybe inaweza ikakuja kulingana na ile nini amechoose, kulingana na vile anasema, umuonyeshe madhara maybe. Najua ni poa tusiache vitu hanging.
Okay.
Tafadhali.
Bravo. Hata sometimes hatuendange kuuliza Mungu because he has given us authority.
Na always the Holy Spirit advises us. Na tukiwa ndani yake na yeye ndani yetu, tu kitu kimoja. So consequences ambazo Mungu alikuwa ana avoid zisikupate, ndizo hizo unataka zifanyike. Because ukikataa, Mungu naye ako na vichapo vyake, ako na mambo yake ambayo ataleta, na maishani mwako yanaweza kuwa worse than ever.
Pastor, tell him that if you disobey your God, you will meet the wrath. Because now we were waiting for God to talk. Ni Mungu ndio huyu aliongea uombewe at no cost na ilitendeka. Ndio huyu Mungu ndiye amefunga mlango hiyo dhabihu isipelekwe mlimani ama kanisani. So if you disobey your God, there are some repercussion. Kuna shida ambayo itakupata. Yes, Mungu atafungua hiyo anga. Kwa hivyo go and think about it. It is not a simple thing. Iko na uzito ambaye go and read the book of Ezekiel chapter 44 ambaye inasema mlango ambaye Mungu ameingia, no man can use that. Yaani laana ama sira ya Mungu, hakuna mwenye anaweza enda mbele ya Mungu anasema Mungu msamehe, lazima afikishe. Go and read the book of Ezekiel chapter 44. Mwenye anaweza ingia kwa hiyo mlango anaitwa the princess ambaye ni Yesu Kristo.
And when you disobey God, it means that you are a sinner. And God does not hear the prayers of a sinner. Isaiah 59 verse 1. God will shut his ears and his eyes so that he may not hear your prayers.
Shorten his hand.
So when God refuses to hear you, where will you be? Thank you. I have finished.
Can I speak before you leave, men of God?
Yes, talk, talk, talk. We are here now. We are running out of time.
It is a matter of life or death that we are speaking about. It is a matter of choosing that you will be alive or dead by tomorrow. Now I'm trying to switch myself. I'm trying to be steady in this storm. I'm in a dilemma. Nipeane, nizame. I feel a certain pull inside me. Kuna kitu kinanivuta. I can feel it. You might not be feeling it because
Pastor, hebu ombeni bwana.
No, what I want to tell you before I pray,
Sema tu.
let me speak first.
the thing is senior, then you talk.
Speak.
This thing which is happening is like this is Abraham and this is the son, the son of Abraham. So Abraham has to surrender the son is when God will bring a sheep. A sheep. Are you getting that?
Bravo, as you continue, mimi naomba kwanza tuombe tafadhali.
Yes. Yes.
Kwa sababu kulingana na hii nini, it was just a simple thing, but now inakuwa huge thing.
Yes. No, huyu jamaa amekataa. But angesurrender. This is like Abraham and the Isaac. You see that? Kwa hivyo if he cannot nini, senior, no, it's time to leave this guy.
Bravo, peana tu tafadhali. Patie.
Bana.
Don't fester.
Are you forcing him?
You are forcing, don't do that.
Don't fester.
Sadaka, hata sadaka, hata mimi pastor sifai kukuambia ni pesa ngapi, sadaka gani unafaa utolee Mungu.
Wacha aone.
Sawa?
Jamaa amekataa.
Sawa.
Na angefungua saa zingine angepeana like Abraham, like nani. Mungu angetuma the sheep.
So wacha aenda asikize Mungu wake.
So it's a hard decision on him.
Wacha tufanye hivi.
Yes.
Pastor,
Yeah.
unajua nanyamazanga sana.
Yeah.
Ndio kila mtu apate nafasi ya kuongea na tuweze kuelewana ile kitu tunafanya.
Yeah.
We only needed yes or no.
Kwisha.
As the answer from Bravo. And if his answer is no, allow me go back to the station na hiyo maneno tumemaliza hivyo.
Thank you. I think that is it.
Muka, my brother. Wake up.
Sasa tuende.
We? Mumeenda, madam, utalala hapa, si ndio? Unataka kwenda wapi? Sasa huwezi enda. Sasa hapana, huwezi enda Machakos. Kwani mavigumu aleroberoga leo. We mko
TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.